Kwa kukosa kulipwa mishahara ya zaidi ya miezi 8. Kulingana na walinzi wa kampuni hiyo, jaribio lao la kudai mishahara yao ya zaidi ya miezi 8 lilitibuliwa kwa uchungu baada ya meneja wa kampuni hiyo kuwashambulia majira ya saa 3 asubuhi walipojaribu kuuliza kuhusu malipo yao, huku zaidi ya walinzi 8 wakikamatwa na polisi mbali na kujeruhiwa. Aidha, wamefichua kuwa baadhi yao wamelazimika kukesha kwa hospitali hiyo kwa zaidi ya siku 4 baada ya kufungiwa nyumba na wamiliki kwa kukosa kulipa kodi, huku akikosa pa kuwasilisha lalama zao.
Total linakuja miezi ni shilingi 21,000, lakini nakuanga kwamba ukiuliza manager nakwambia toa uniform. Lakini hiyo siku sasa alibadilisha, badala ya kutoa uniform akanifanya nini, mshahara wangu ikawa ni nini, mafimbo ndo hizi zinaonekana huku, mkono iligongwa huku nikagongwa na huku na huku.
Nalipwa shilingi 8,500, lakini kwa saizi sijalipwa chochote. Wenzangu tukijaribu kuambia tufuatilie mambo na mshahara, hakuna no response, kwa sababu tukijaribu penye tumejaribu hakuna usaidizi yoyote, ni machapo.
Wametufungia mlango, landlord amekataa, lazima anataka pesa zake za miezi 3. Ukiambia manager, manager anakuambia kwani hauwezi fanya kazi nyingine? Utalala kwa baridi, akikuja ukilala kwa kazi yake umelala.
Nadai saizi mwezi 5 kampuni. Nalipa shilingi 6,000 mimi. Nadai saizi shilingi ngapi? 30,000.